Halmashauri ya wilaya Handeni ni miongoni mwa halmashauri 11 za mkoa wa Tanga ambazo zinatekeleza afua mbalimbali za mapambano dhidi ya malaria. Mojawapo ya afua hizo ni afua ya kimkakati ambayo ni ya unyunyiziaji wa viuadudu. Afua hii ilianza kutekelezwa katika halmashauri yetu toka mwaka 2022, ambapo tulianza na mafunzo ngazi ya halmashauri kwa wataalamu wanane kwenda kupata mafunzo kwa ajili ya uwezeshaji wa ngazi za chini, ambapo baada ya wajumbe wanane wa halmashauri kupata mafunzo walikuja kuwafundisha watendaji wa vijiji 91, wenye viti wa vijiji 91, watendaji wa kata 21, maafisa ugani 21, lakini na wahudumu wa ngazi ya jamii kwa jina la kitaalamu tunawaita COPS, wawili wawili kila kijiji, ambao idadi yao ilikuwa ni 182. Lakini baada ya mafunzo hayo tuliingia kwenye utekelezaji ambao utekelezaji ule tunaendelea nao hadi leo. Lakini kwa kipindi cha miaka 3 kuanzia 2022 mpaka 2024 tulikuwa chini ya ufadhili wa shirika la Swiss TPH, lakini kuanzia mwaka 2025 hadi leo tunafanya kwa utekelezaji wa fedha kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amepeleka fedha kwenye kiwanda kilichopo Kibaha na halmashauri zinafuata vile viuadudu na kuja kutekeleza afua hii. Elimu yetu imewafikia wananchi na wananchi kwa sasa wanapata uelewa mzuri juu ya viuadudu hivi. Tunavyo viuadudu vya aina mbili, tunavyo viuadudu vya BS, lakini tunavyo viuadudu vya Bactivet ambayo inaitwa BTI. Kwa hiyo wahudumu ngazi ya jamii wamewezeshwa vizuri namna ya kupima mazalia, namna ya kujua kiwango cha unyunyiziaji wa viuadudu, lakini pia wamesambaziwa pampu kwa ajili ya kunyunyizia viuadudu, wamesambaziwa vichoteo kwa ajili ya kuchota kwa ajili ya ufuatiliaji wa viluilui ambavyo ndivyo vinakuja kuwa baadaye mbu wapevu ambao wanatusababishia malaria. Na halmashauri imeshapokea madumu ya lita 20 190 kutoka kiwanda cha Kibaha kwa ajili ya utekelezaji wa afua hii. Afua hii sambamba na afua nyingine za utekelezaji wa mapambano dhidi ya malaria imetuwezesha halmashauri kuendelea kupunguza kiwango cha malaria kutoka asilimia 38 kwa mwaka 2023 na kufikia asilimia 21 kwa takwimu za DHIS2. Mapambano dhidi ya malaria yameendelea kuwezesha wananchi kupata uelewa juu ya unyunyiziaji wa viuadudu na kutambua kwamba viuadudu hivi ni salama na havina athari yoyote kwa viumbe hai, lakini pamoja na wao wenyewe. Mwanzoni wakati tunaanza afua hii, upokeaji wa wananchi na uelewa ulikuwa chini, lakini kadri tulivyokuwa tunaendelea, wananchi walituelewa na walitupa ushirikiano mzuri hadi sasa tunapoendelea kutekeleza afua hii. Afua hii imesaidia sana hadi imefikia sasa hivi wananchi wenyewe wakati tunachelewa kuanza unyunyiziaji, kwa maana tunanyunyizia kwa vipindi ambavyo mvua zinakuwa zimekata, wananchi wanakuwa wanahitaji sana wa kuweza kupelekewa huduma hii kwenye maeneo yao. Lakini pia nichukue tu nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada ambazo anaendelea kutuwezesha kwa maana ya kupata viuadudu kama nilivyosema awali kutoka katika kiwanda cha Kibaha na ili tuweze kuwahudumia wananchi. Kwa hivyo natoa rai wananchi wote wa halmashauri ya wilaya Handeni kuendelea kutunza mazingira yao na kuyaweka mazingira salama kwa ajili ya kuishi bila mazalia ya mbu ambao wanapelekea kuwa na malaria.
Baada ya kugundua kwamba tunapata kiasi kadhaa, basi mtendaji huwa anatupimia kile kiasi cha viuadudu, na mimi kama COPS Nachukua napita nikipuliza eneo husika. Baada ya hapo narudi nampa taarifa mtendaji wangu kwamba nimekwisha fanya kazi ulionituma, sasa tunajaza fomu nyingine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale mazalia yote yameshapigwa viuawadudu.
Tangu tulipoanza kuanza viuadudu tangu mwaka 2021 tulianza na changamoto kali sana kwa wanajamii, walikuwa hawaelewi kwamba tunafanya nini. Wakati tunaweka nani, tunanyunyiza kwenye maji, walikuwa wanasema tunatuwekea sumu, lakini baada ya kuwaelimisha zaidi wakaona kwamba umuhimu wao, mbu zikaanza kutoweka, watu wanaona mafanikio yao mpaka wanakutafuta, jamani, tunaomba tena muweze kurudi tena ili tuweze kupata mafanikio, maana tunaona ile hali imekuwa ni nzuri sasa, hatuoni tena malaria, malaria yamefutika.